Tumerejea kama kawaida. DStv inakuletea michezo mbalimbali weekend hii ya ligi kuu soka nchini England. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako ili kupata matangazo haya ya moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili ama kwa lugha ya Kiingereza, lugha yoyote ambayo unaipenda kupitia DStv unaweza ukasikiliza lugha hizo kwa kuangalia michezo hiyo kupitia DStv. Kwa hiyo kutakuwa na mechi nyingi weekend hii, lakini mechi kubwa ambayo inaangaliwa kwa jicho pana na mashabiki wengi wa timu mbalimbali barani Ulaya, lakini huku Afrika na Tanzania kwa ujumla, mchezo kati ya Arsenal dhidi ya Tottenham, London Derby, London Derby hiyo NLD, kutoka ukanda ule wa kaskazini mwa jiji la London, North London Derby. Kwa hiyo mchezo ambao unaangaliwa sana na mashabiki wengi wa Arsenal hapa nchini. Kwa hiyo napata fursa ya kukutana na shabiki wa Arsenal, atazungumzia kikosi chake jinsi anavyokiona na ushindani ambao wanaweza kuupata kutoka kwa Tottenham au wao wanaweza kuwapa ushindani Tottenham. Kwa hiyo atajitambulisha yeye ni nani na mtazamo wa gani kuhusiana na kikosi chake ambacho wao msimu huu wanajivunia vingi kwamba ligi sasa hivi ndio wameanza. Kaka, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Kwema.
Kwema.
Arsenal.
Arsenal yenyewe imeamka Arsenal.
Ndio mmeanza ligi.
Yaani ndio tumeamka.
Mara baada ya kuanza vibaya sasa hivi mmeamka kweli. Mnacheza na Spurs ambayo katika michezo miwili hivi karibuni wamefungwa magoli 6, wamepoteza dhidi ya Crystal Palace 3-0, wamefungwa na Chelsea 3-0. Hii ni advantage kwenu ama faida kwenu kupata matokeo kwenye mchezo wenu dhidi ya Tottenham.
Ni faida, na kwa sasa hivi mpangilio wetu ni kutafuta nafasi zaidi ya kusogea, hatutaki tukose kwenye zile top 4. Kwa hiyo matokeo ya mapema haya tunayatafuta sana sasa hivi.
Kwa hiyo hauogopi uwepo wa Harry Kane pale mbele kwa Tottenham?
Hawezi kututisha Harry Kane. Harry Kane wa kawaida sasa hivi.
Alikuwa mfungaji bora kwenye ligi ya England msimu uliopita.
Msimu uliopita, lakini msimu huu wa kawaida.
Kwa hiyo hamna wasiwasi naye kabisa.
Hatutishi, hatutishi kitu, hatutishi.
Kwa hiyo mnashinda ngapi?
2.
Anafunga Aubameyang au Lacazette au Martin Odegaard?
Arsenal tuna kuanzia viungo pale ni wafungaji. Kwa hiyo yeyote anaweza akafunga pale, Aubameyang au Lacazette.
Kwa hiyo uhakika 100%.
Uhakika asilimia kubwa.
Mapema kupitia DStv utakuwa unaangalia huo mchezo.
Ndio maana yake.
Shabiki wa Man United.
Yeah, exactly.
Na nyie bwana, bila Ronaldo sio kitu.
Kivo mimi nakataa kwa sababu tukiangalia kwa statistics bila Ronaldo hakuwepo msimu uliopita, umeona, na msimu uliopita tumefanya vizuri, though sio vizuri la tumekuwa nafasi ya pili. Sasa ukisema kwamba bila Ronaldo sisi sio kitu, hilo tunalikataa kwa sababu hata Ronaldo hakuwepo mwanzo, umeona. Bali mimi nachoona kwa upande wangu, mimi ni shabiki wa Manchester United na inaniuma kwa sababu ni damu shabiki, yani mimi ni shabiki damu, umeona kwamba kocha wetu sisi sio kocha mpangiliaji tactics, umeona, ni kwamba ni kocha ambao anategemea big names kumwamulia mechi, lakini sio kocha ambao anaweza kutengeneza tactics. Tukiangalia kama mechi ya msimu uliopita ilikuwa ni nini, kundi za nini makundi, hatua za makundi za Champions League, alicheza dhidi ya RB Leipzig. Kitendo cha yeye kubadilisha zile tactics akacheza 3-5-2, nakumbuka ilikuwa ni kama sio 3-5-2 basi ni 3-4-2-1. Kilichotupelekea sisi mpaka tukapigwa na tukatoka kwenye zile, tukashindwa kuingia knockout stage, tukaingia Europa.
Sasa tuzungumzie dhidi ya Aston Villa.
Aston Villa ni timu nzuri na nimeiona usajili uliofanya kina Danny Ings, kina Leon Bailey, lakini tunawaambia mashabiki wa Aston Villa waliopo kote kote duniani kwamba hawatotoka. Yaani wakae wajue kwamba hawatotoka na goli zitakazofungwa si chini ya 3. Manake hapa nikiangalia kuna hat-trick ya Ronaldo, kuna assist kama 2 za Pogba, kuna goli kama 2 tena za Bruno hapo, tena kina Greenwood nao akiingia na kina Rashford sasa hivi yupo kwenye kama anafanya fanya kidogo majaribio majaribio, sidhani kwamba atatoka.
Kwa hiyo ushindi 100% tunaangalia kupitia DStv.
Ushindi ni 101%.
Of course kama kawaida EPL inarejea weekend hii na kutakuwa na michezo mingi na mikubwa kwelikweli, hasa hasa mchezo ambao unatazamwa sana ni mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Manchester City, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Stamford Bridge ama darajani pale. Kwa hiyo nakutana na shabiki wa Chelsea ambaye yeye atauzungumzia mchezo huo na jinsi anavyokiona kikosi chake dhidi ya Manchester City. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi safi mkuu. Vipi kwema?
Kwema kabisa.
Ah, safi.
Na Chelsea yenu
Ah, sema mabingwa.
mabingwa Ulaya.
Mabingwa. Maana UEFA tumechukua. Ndo tumechukua kwa wao Man City. Wanaosema kwamba eti wanatufunga hiyo weekend.
Mimi sijasema wanawafunga, nimesema mchezo mgumu.
Ah, mchezo mgumu wakati laini tunachukua pointi tunaongoza ligi.
Kwa nini? Una sababu gani za kufanya uamini mnachukua pointi mbele ya Manchester City?
Kuna mchezaji anaitwa Hakimu Ziyech. Unamjua sijui?
Yeah.
Huyo ndo hakimu wao.
Yeah.
Si unajua anapiga chuma hichi. Afu Liver anabaki nyuma. Liver tupo sawa, lakini tumemwacha kwa ajili si tumeshinda goli la ugenini kwao. Tunapata matokeo kwa Man City, tunaondoka kileleni. Alafu Liver anabaki nyuma na Man U wao na Ronaldo wao watasubiri nyuma, ndugu yangu, nakwambia.
Kwa hiyo City anakufa ngapi? Moja tu.
Moja tu. Alafu ngapi nini? Moja tu. Cha nakwambia cha ukucha.
Kimoja.
Kimoja tu.
Wewe kitu gani? Wewe Man City uogopi wewe, wana Kevin De Bruyne na Jack Grealish.
Yule Zeluzelu achana naye. Zeluzelu achana naye. Pale sisi tunamkata umeme mweusi, anaitwa N'Golo Kante. Sijui unamfahamu?
Namfahamu.
Majibu nayo ndugu yangu, nisikucheleweshe sana.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
United bila Ronaldo nyinyi mnaonekana hali si hali, lakini katika ligi ya Uingereza, katika ligi ya England mpaka sasa Ronaldo ameshafunga idadi kubwa ya magoli. Mnategemea kuwa na moto huo huo na Ronaldo wenu kwenye mchezo dhidi ya Aston Villa?
Ataendeleza yule, atafunga sana yani. Yaani atakimbiza kina Lukaku, kina Harry Kane, yani atakuwa top scorer.
Kwa hiyo Aston Villa anafungwa ngapi? Kwanza hebu tueleze vizuri.
Aston Villa atakula 3-0.
3-0.
Anakuja Old Trafford pale. Atakula 3-0 pale.
Anafunga nani na nani kwenye huo mchezo?
Ronaldo mawili, Greenwood moja.
Ronaldo mawili, Greenwood moja.
Assist Pogba mbili na
Bruno, Kwa hiyo nyie bwana mashabiki wa Man U mnaongea sana bwana.
Bruno.
Hii kitu gani mnajivunia sana msimu huu?
Unajua tuna kikosi bora, lakini sema kocha sometimes anatuzingua zingua, lakini tuna kikosi bora.
Ole Gunnar Solskjaer anawazingua nini?
Anazingua. Yaani ule Masho ule, yaani ingebidi tumuuze mapema tu, maana Masho waga ipo serious sana kwenye mbele pale.
Kwa hiyo unategemea nani aanze, nani akae nje kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo dhidi ya Aston Villa?
Yaani aanze Ronaldo pale, upande huo mwingine Greenwood, huo mwingine Sancho, katikati pale Bruno na Winga, na katikati pale nani Pogba
na kina Fred nini?
Na McTominay. Fred hapana.
Fred kwa nini? Fred kwa nini?
Fred bana sio msharp sana kwenye pasi zile za counter attack. Yep.
Kwa hiyo tunaangalia kupitia DStv bila shaka yoyote.
Bila shaka yoyote saa 10:30 hiyo. Mapema.
Okay. Ni saa 8, ni saa 8, msiza saa 8:30.
Saa 8:30, mapema sana saa 8:30.
Kwa mara nyingine tena Liverpool wao watakuwa ugenini dhidi ya Brentford. Kwa hiyo shabiki wa Liverpool yupo hapa, ataizungumzia timu yake bwana Mohamed Salah amekuwa ashikiki kweli kweli. Kwa hiyo natamuuliza hapa, Salah ataendeleza rekodi yake ya kufunga sana ama vijana wa Brentford watawasimamisha? Kaka, mambo vipi? Unaniambia jina lako nani?
Sande Mkenda.
Okay. Kaka, tumewaona Brentford bwana, wamewafunga Arsenal mechi ya ufunguzi tu na wanaonekana wanasumbua akiwa kwao. Nyinyi kama Liverpool hili mnaliangaliaje?
Kwa sisi Liverpool tutajitahidi, na Brentford ni wazuri kwa kweli. Brentford ni wazuri. Kwa Brentford ni wazuri kwa kweli, Brentford wako vizuri, ila kwa Liverpool tutapambana kutokana na kikosi chetu kilivyo na ubora wa kikosi chetu. Tuna Van Dijk, mtu kama Alisson Becker, Fabinho, wametengeneza safu ya ulinzi ambayo ni nzuri sana, na combination yao wale watatu Fabinho, Van Dijk, Alisson Becker na Joel Matip wako vizuri kwa kweli, hivyo tutapambana katika game ya Brentford.
Nani na nani anafunga
kwenye game kama ile? Utabiri wangu Mohamed Salah kama kawaida anaweza kafunga. Ukija Diogo Jota, naona Diogo Jota anaweza kafunga hiyo game.
Hawafungi goli Brentford.
Brentford kwa uzuri hawezi kutufunga.
Kwa hiyo clean sheet kwa Alisson Becker
ipo kwa Alisson Becker.
Mmeruhusu goli moja na nyie katika mechi zenu mlizocheza. Hii inamaanisha kwamba mna 100% ya ubingwa msimu huu.
Kwenye 100% ya ubingwa sio rahisi. Kwa Liverpool msimu huu hapana, siwezi kuamini. Ila tunaweza tukagombania ubingwa msimu huu.
Tumehitimisha hivyo, na nikukumbushe kwa mara nyingine tena, hiyo michezo yote inapatikana kupitia DStv pekee. Hakuna mahala ambako unaweza ukaangalia mpira wa Ulaya. DStv pekee unaweza kushuhudia UEFA Champions League ambayo pia itaendelea weekend juma lijalo, lakini unaweza kushuhudia michezo mingine ya La Liga, Serie A kupitia DStv, EPL hiyo hiyo pia kupitia DStv. Kwa hiyo DStv ndio kila kitu katika upande wa football. Kwa hiyo hakikisha kwamba unalipia kifurushi chako ili kuweza kupata matangazo ambayo yana muonekano wa ngavu kabisa bila chenga ya aina yoyote. Sisi DStv tuna kila kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako na kaa kwenye televisheni yako ama kwenye runinga yako kwa wakati kwa ajili ya kupata radha ya ligi kuu soka nchini England EPL. Wewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.